Bana, kwa mara ya kwanza nakuletea exclusive na mtu mbadi, mtu mkubwa, the big director kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambaye nitaenda nimtambulishe soon na nitakwambia kwa nini tuko hapa, lakini kabla hatujazungumza naye, nikusiwe mtazamaji wa Jina TV, kwa wale ambao wanapatikana kanda ya Ziwa, nikiwa na maana ya mkoa wa Kigoma, unaweza kucheck na Beiche kwa ajili ya kupendeza na kutaradadi. Kuna mikufu ya kila aina, lakini pia kuna pamba kali, kuna t-shirt, kuna laba na kila kitu kile ambacho kitakufanya wewe upendeze na uonekane katika muonekano ambao ni wa kijanja kabisa. Ni barabara kutoka highway ukidrop kidogo kama unaenda Sofia mkono wa kulia, kuna duka lao pale na bango kubwa ambalo linawaka taa. Lakini pia unaweza ukafika Mlimani Peak kwa mahitaji ya chakula, na ndo sehemu ambayo tunafanya exclusive hii na mtaalamu XXX Plus. Oi, ni aje?
Kama kaa.
Fresh kama kaa.
Sana.
Bwana, kwanza big up sana.
Pamoja mwanangu, niambie.
Moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya nikutafute kwanza ni uwepo wa nguvu yako kwenye tamthilia ya Mzuka.
Yeah.
Yeah. Kwanza tumfahamu X Plus ni nani na inawezekana pia kana majina mengine.
Yes, X Plus ni director, lakini pia ni mtu wa kawaida tu ambaye kwa majina yake anafahamika kama Shahidi Ndenza na ni mtoto wa nne kwenye familia ya Mzee Ndenza. Hivyo ndo X Plus huyo. Ili X Plus ni jina langu la kazi.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kazi zako kwanza zikoje? Huwa unafanya movie kama tulivyoweza kukutana kwenye tamthilia ya Mzuka ama tuna kazi zingine tunafanya nje ya movie?
Ya sana nimebezi sana kwenye photography na video.
Yeah.
Ndio maana kwenye tamthilia ya Mzuka nikaja kama kameramani. Ya, lakini pia mimi ni photographer, napiga picha, na edit picha, na pia mimi ni mtu wa color grading.
Okay.
Yeah.
Tukae hapa kwenye mambo ya color grading na mambo ya movie.
Yes.
Tamthilia ya Mzuka tumeona umehusika kwanza kwa nafasi ipi?
Kwenye tamthilia ya Mzuka nimehusika kama cha kwanza kameramani, lakini pia cha pili editor, cha tatu nimehusika kama mtu wa color grading, yani kufanya finalizing ya color.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kukizungumza sasa baada ya kuwa umefanya shooting na tayari upo kwenye editing na tumeona kwamba hapa Mlimani Peak ndo sehemu ambapo tumekukuta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafanya finalize. Kitu gani hasa ambacho umekiona kwenye tamthilia hii ambacho pengine umekiona kiko tofauti na unaizungumziaje?
Kwanza kabisa cha kwanza nizungumzie mandhari ambayo nimekuja kufanyia kazi. Hii ni sehemu moja ambayo imetulia, iko cool, haina kelele sana.
Okay.
Tofauti na ambavyo ningekuwa niko mtaani au ofisini, kuna watu wanakuja wanahitaji huduma. Kwa hiyo nimeamua kuchukua muda wangu na kuja Mlimani Peak kwa ajili ya kushughulika kufanya shughuli zangu za editing huku. Kitu ambacho nimekiona kwenye hii tamthilia kwanza ni uwezo mkubwa wa wasanii ambao wameperform. Lakini pia ni idea ya tamthilia yenyewe jinsi ilivyokaa.
Okay.
Hicho ni kitu kikubwa ambacho nimekiona. Lakini pia kuna ushirikiano ambao nimeuona kutokana na watu mbalimbali ambao nimekutana nao.
Okay.
Ya, kuna watu nilikuwa sijawahi kukutana nao kabisa. Ya, nimekutana nao, nimepata communication nao. Vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo nimeviona. Yeah.
Upande wa directors tumeona kuna watu ambao mlikuwa mna shoot na mlikuwa almost kama watu watatu na kamera zilikuwa tatu, lakini kulikuwa kuna director. Uhusiano wenu ulikuwaje na changamoto zilikaa vipi?
Japo ya, ni kwamba siku zote kila mtu huwa ana feeling zake kichwani kwenye kitu. Kwa sababu mimi pia licha ya kuwa mtu wa kamera, mimi ni director.
Okay.
Ninaelewa kazi ya udirector iko vipi. Sasa uelewa wa hivi vitu ni tofauti. Yeye kuna huyu anaelewa hiki, mimi naelewa hiki. Kwa hiyo lazima katikati hapa kuna mvutano fulani. Ya, ila director ambaye amesimamia hii filamu, hii tamthilia anaitwa Mayani Furahisha kama sikosei. Ni brother na sio kazi ya kwanza kufanya naye.
Okay.
Tushafanya kazi nyingi, kuna kazi ya Vanessa, kuna kazi ya Bloodman kama sikosei.
Okay.
Nilimuona pale, mimi nilikuwa nashika reflector kipindi hiko. Brother yuko vizuri lakini ana changamoto zake. Yeah, ile kibinadamu kila mtu ana changamoto zake. Ila tulienda vizuri, tukawa tunaelimishana hapa na hapa, tunawekana sawa, mwisho wa siku tumekuja kupata kazi nzuri.
Okay.
For the first time tumekuona wewe uko na Heri Studio lakini pia na Bunga, na mlikuwa wakati mwingine hamjawahi kukutana kazini.
Yes.
Kitu gani ambacho umejifunza hasa kupitia tamthilia hii?
Kwanza kabisa labda nikupe kitu kimoja ambacho ulikuwa hukijui. Mimi na Bunga ni washikaji kitambo sana. Yeah, mimi na Bunga ni washikaji kitambo. Hata hii kazi ya Mzuka, hii tamthilia, tumekutana na Heli. Na Heli tumekutana kwenye kazi, lakini huku nje sisi ni washikaji, tunafanya naye kazi sana, anaturekebishia kamera kama kawaida. Ila Bunga pia ni mwanangu ambaye tuko naye sana kwenye project zetu. Ya, lakini pia ambacho nimejifunza nikiwa nao kwenye kazi pale ni busara. Kuna busara fulani ambazo unazipata kwa watu.
Mzee wetu yule Heri.
Mzee wetu Heri, nimepata busara, nimepata kuelewa baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivielewi. Unajua sisi kwenye picha tuna engo zetu, lakini pia filamu pia huaga zina engo zake. Kwa kuna vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwake. Yeah.
Una wito gani sasa kwa wasanii ambao umeweza kufanya nao kazi kwenye tamthilia hii ya Mzuka?
Wito ni kwamba wasikate tamaa, wasikate tamaa, wakaze. Ndo kwanza bado ni asubuhi, ni mapema. Fursa hiyo hapo imetokea. Wajina TV imeamua kuwa support kufanya tamthilia na filamu na clip mbalimbali. Kwa hii fursa wasiitumie vibaya, waitumie vizuri. Wasione kana kwamba wamefika kwenye level fulani. Watulie, watulize akili, wafanye kazi nzuri zaidi. Ikiwezekana mwaka huu 2022 tuchukue tuzo katika mkoa wa Kigoma kupitia wasanii wetu, kupitia madirekta wetu. Yani tuhakikishe hatusimisi. Nashangaga sana kwa sababu watu kama Mbeya, Tabora unakuta kuna photographer anachukua tuzo, director anachukua tuzo, waigizaji wanachukua tuzo, ila Kigoma sidhani kama ishachukuliwa tuzo. Labda nilikuwa sipo kwenye social network, lakini kwa kipindi hiki sijaona. In short ni kwamba tumelala, tumepoa, tuko chini sana. Kwa hiyo waigizaji watumie hii fursa kuonyesha uwezo wao ili wafanye vizuri, mwisho wa siku na sisi tuchukue tuzo.
Okay, katika kufinalize editing, Wajina TV imeona ni vyema mkutane hoteli nzuri ya Mlimani Peak na hoteli ambayo iko expensive kuanzia chakula na vinywaji, lakini huduma zake ni nzuri sana.
Yeah.
Wewe umejiona katika daraja lipi kama director?
I say kwa mimi namshukuru Mungu. Kikubwa namshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru watu wangu ambao wananielewa na kusupport kazi zangu, lakini pia uongozi mzima wa Wajina TV kuona mimi nafaa kushika kamera, mwisho wa siku kuona mimi nafaa kufanya editing, japokuwa sini zote sija edit mimi, lakini pia kuona mimi nafaa kufanya color grading. Niseme sana na washukuru, wameniamini kiasi kikubwa sana na uhakika itanifikisha katika level fulani. Yeah.
Unaweza kuwa na neno kwa ajili ya watazamaji wa Wajina TV ambalo pengine ungependa kuzungumza kati ya maswali ambayo sijabahatika kukuuliza?
I say mimi huwaga sio mwongeaji sana, lakini cha kuambia ni kwamba wakae mkao wa kula, kazi nzuri inakuja, Mzuka, tamthilia, mtuonyeshe support, msikae kusupport kazi za watu wengine. Piteni mkasubscribe, mkalike, mkacomment, tumepokosea mkaturekebishe, lakini pia tuache zile za kudharau vitu vya nyumbani na kusapoti vitu vingine. Wajina TV imefika katika level ambayo ni level nzuri. Kwa hiyo hatuna haja ya kuonyesha ile roho ya chuki. Tunahitaji kusapoti Wajina TV ili iendelee, ifike mbele. Kama hivyo tunapata riziki na sisi kupitia Wajina TV. Mwisho wa siku na watu wengine watapata, lakini mwisho wa siku itatuletea heshima mkoa wa Kigoma. Ya, pia na akaunti yangu ya YouTube ambayo naposti kazi zangu nazofanya na models wangu. Tunatumia XPlus 255, yani ile kodi ya Bongo XPlus 255. Lakini pia Instagram tunatumia hilo hilo jina XPlus 255. Unaweza kubook order yako kama wewe ni modo, mtu wa fashion, unataka picha za events, picha nzuri, picha kali, tembelea peji zetu hizo hapo. Lakini pia mimi na mwanangu Bunga ni dam dam, unaweza kutembelea Bunga CEO, Bunga Production CEO. Iko ndo ambacho naweza nikawaambia.
Big up sana.
Pamoja mwanangu.
Asante kwa time yako bana. Huyu ni director Ndenza XPLUS. Ni director ambaye ni mkubwa sana na for the first time hata mimi najisikia vizuri kufanya exclusive na huyu mwamba. Ni mshikaji ambaye back in days nilikuwa namuona tu, watu wananiambia picha zake kali na nini na nini, watu wananiambia vitu kibao. Lakini nimeshuhudia uwezo wake ni mkubwa sana na ameweza kufanya. Kwa hiyo na wasii basi waandaaji wengine wa tamthilia na wengine waandaaji wa film, vipindi, short clip, lakini pia wanaweza kumcheki XPLUS kwa ajili ya kazi zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye of course nime appreciate kazi yake na amefanya kazi kinyamwezi, lakini pia ni mtu ambaye yuko humble, ni mtu ambaye sikufikiria jinsi alivyo, na nimezungumza naye vizuri na nimekutana naye kwenye project yangu. Kwangu mimi sijakutana na changamoto ambayo naweza nikasema kwamba hiki ni kitu ambacho kiko tofauti zaidi ya kujifunza. Lakini pia nime appreciate directors wote ambao wameweza kushiriki Bunga TV ama Bunga Video Production, ameweza kushiriki vizuri. Kuna mzee wangu mmoja anaitwa Heli Studio, naye pia amefanya vizuri. Tujifunze tu kwamba lazima tusupport kile ambacho tunakiona kinainukia, na hii itakuwa tumepanda mbegu nzuri sana hasa kwa vijana ambao wanachipukia. Big shout out kwake Beiche Fashion, lakini pia Rest Park Hotel. Lakini pia salamu ziende kwa jamaa zangu, ndugu jamaa na marafiki ambao wanapatikana nje ya nchi, Kenya, Uganda, Malawi, lakini pia Marekani. Tunashukuru sana zawadi kutoka Canada. Tunashukuru kwa wale ambao mmekuwa mkiwazawadia pia maharusi ambao wanafanya kazi na Wajina Video Production. Tunashukuru pia zawadi ambazo wameweza kupokea. Mr and Mrs Ahabu wameweza kujipatia shilingi 100,000 kutoka UK Marekani. Lakini pia tunashukuru kwake Laurent na Grace ambao walifunga ndoa mwaka jana, wameweza pia kupokea zawadi zao kutoka Marekani. Kwa hiyo tunakukaribisha pia wewe ambaye unatamani kufanya kazi na Wajina Video Production, karibu sana uweze kujipatia zawadi kem kem kutoka nje ya nchi. Usiangalie tu zawadi ambazo tunazipata direct kutoka physical, kutoka mkono kwa mkono, kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki wako. Pia watu ambao wana appreciate, na nisingependa kuwataja kwa majina, lakini pia nawashukuru sana, na siku moja nitakuletea exclusive za maharusi ambao wamefanya kazi. Tukae hapa Wajina TV kwa ajili ya kufuatilia tamthilia ya Mzuka, tayari inapatikana YouTube. Hesabu sekunde tu utaanza kuiona na utajifunza. Ushauri ndio kitu muhimu sana, tunaomba drop comment zako. Behind the camera niko na Bunga Video Production. Shalom.
Nawaza kuji.